Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ile Jumapili ingine tulipotoka hapa tulikuwa na maombi ya kuvunja nyungu. Inaitwa chungu. Sasa nilipata mgeni kwangu nyumbani. Yaani yeye ameonelea akuja ajue nyumbani. Lakini hakuna mtu alikuwa amejua kuna mgeni anakuja kujua nyumbani. Ni siku nyingi lakini nimeona nikuje nijue nyumbani. Tulikuwa na Ruth. Ruth alishindwa la kusema. Kutoka hiyo maombi nimeona nikifunguliwa. Nimeona mambo mengi sana yakifunguka. Nimeona nikiendelea vizuri. Sitawaambia yoyote nini na nini na nini, lakini ninaendelea vizuri. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Ni mengi tu Mungu amenitendea, ni mengi Mungu amenifungulia. Kwa hivyo ukiwa hapa uko mahali pasawa, usivunjike moyo, usije kuangalia mtu, usije kuangalia mtu hapa, angalia moyo wako na Mungu wako. Usiweke roho yako kwa pasta. Angalia Mungu mwenye ako hapa anatenda mambo makubwa. Sipokuwa tuko wachache, lakini Mungu anatenda. Ukiwa na imani, usiwe na mazoea na mtu, kuwa na mazoea na Mungu, kuwa na imani, utamuona Mungu. Nashukuru mimi huamka saa 9 nikiomba. Pia naona Mungu akinifungua. Ni hayo machache nimekuwa nayo.
Mimi nashukuru Mungu. Hiyo siku nilishinda kazini, ilipofika kitu kama saa 9 nikasikia hii side moja siwezi hata kukanyaga mashine. Nikaongea na supervisor nikamwambia mahali nimefikia, kesho mimi sitaingia kazi maanake siwezi hata kutembea. Nikaja kwa nyumba nikachukua dawa nikameza, lakini nilivyolala usiku pia ikawa hali bado sisikii vizuri. Ilipofika saa 11 pastor alivyoanza kuomba na mimi nikashikilia maombi. Nilivyoomba nilianguka, nilivyoanguka hiyo kitu nilisikia kamba imetoka, na kutokea hapo mpaka wa leo naendelea vizuri.
Ngoja kidogo.
Nashukuru Mungu kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Glory be to God. Thank you Jesus. Yeyote ambaye ako na ushuhuda asizuili. Haleluya. Karibu Mama Kela, utupe ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Sasa hii naona msichana wangu anatembea. Mtoto wangu nikija hapa hakuwa hata anasimama na hakuwa anakula. Nilikuwa na madeni kwa duka, madeni ya yogurt. Mtoto alikuwa anakula tu yogurt, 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 yogurt. Mpaka siwezi pita hivi, nadaiwa na Eliza. Nafanya kutoroka na hapa namwambia nitakuletea kesho. Kesho ikifika sina pesa. Sasa mimi natoroka na hapa naenda hivi. Siku ingine nimetoroka nimeenda na hapa. Nafika stage nampata stage, ananiambia Jessica vipi? Najifanya kama mwenye sijamuona. Hapo mimi si Muislamu lakini nikajifunika leso. Akaniambia nimekuona, lakini nashukuru sasa anakula paka sima, anatembea. Mimi nimemuona Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mpatie Yesu makofi mazuri. Amen.